Yake Kiswahili.
Azungumze mlugha yake.
Sema.
Sema.
Ikintu cyo ndi kuvuga, turi gushima NC ku byadukoreye. Mbese yatuzaniye umubyeyi, aratwigishaga ibitekerezo bigasubira tu mu mutwe neza. Turi gushima NC, mbese iyo twese duhuriye hano ko twese tuganiraga byiza, buri muntu wese agataha ibitekerezo byasubiye mu mutwe neza.
Anasema hivi, neno ya kwanza nashukuru kuona bageni balikuya bakatufikia. Ingine neno ya pili yenye anasema anashukuru tena LC gisi alienda piga hodi anatuletea mgeni. Ingine yenye LC ilifanya kwetu binafsi osimi nashukuru ni kuona shie bote tuko bakimbizi, kichwa ilikuwa ishaharibika juu ya vita, tunakuya humu mukambi, hali vrema iko mubaya. Gisi yeye anaona na mimi njo vile niko naona, lakini LC haituachi, imetupatia si shamba, tunangoa tu mbegu, me tutapata mbegu. Tunasikia mama anasema kwa imani tutapata yote. Kumbe tunachunga LC atatuletea mbegu na maisha yetu itaendelea mzuri. Endelea.
Lakini naona huko katika mafikiri unalia, sababu gani?
Bo.
Nikusahau tu bya kunyumba na mawazo tu ikakuwa ya mingi.
Ni kitu gani unafikiria ukiwa hapa kambini?
Na ni vita tu. Sie kwetu tulikuwa benye bakulima, bya kulima tuliviacha.
Endelea.
Acha endelee.
Umwe Mungu tu atukumbuke, vita iishe, turudie kwetu. Juu ya mateso tuko mwahali mbaya.
Ujumbe gani unaweza kuwa nao kwa wanaofaa vita?
Mvuga.
Hejuru y'indambara nari ndi umuhinzi, nagiraga ibyo kurya mu nzu. None buno
Juu ya vita alikuwa analima mashamba, lakini leo halime.
none na watoto hawapatake kuchakura, na mie kupokea si apokea na limoya, na masomo batoto habaendake kujifunza. Rero ngabona umuntu yatekereza ubuzima bw'abayeho, abana warabagaburiraga, none buno ubereyeho n'abatoto n'abana no kwiga ndobaciga, ukabona rero byose byakuja mu mutwe, ukabona utaye umutwe.
Wakati minafikiria kuona gisi nilikuwa naishi kwangu, leo niko naishi mukambi, batoto habana chakula ya kukula, abasome, na niko naenda kupori bananibaka, nguvu inashindikana kukua juu mi naona ni kifo, ni heri basi turudie kwetu kuliko kubakia humu mkambi. Endelea. Tena vuga.
Ulikimbiaka kutoka wapi?
Masisi.
Uko na watoto wako wote? Una watoto wangapi katika familia yako na unaishi wapi?
Mfite abana barindwi.
Iko na batoto 7 na alitoka nabo Masisi akakuya ndani ya kambi, hana bwana, bwana alikimbia njia yake naye akakimbia njia yake.
Nda nubwo no guhembwa nari nahembwa, ndangije amezi 6.
Tangu iko mukambi hayapata msaada yoyote, anafanya miezi 6.
Waje rero no gutasha, wagerayo wabona baragufatirayo, ugashaka ibyo urakora byose bikakuyobera.
Wakati anaona njala imepiga, iko tu oblige aende kupori, na kule kule kupori batamubaka tu, njo anakosa msaada, ataitosha wapi?
Ibyo rero wabitekereza mu mutima, warahunikaga ukagira ibirayi iruhande n'ibijumba iruhande, wareba uko abana bagiye kuburara no kubwirirwa, umubabaro gukaza.
Alikuwa nakomalisha, anaweka mimea munyumba. Sasa humu mukambi hana hata murongo moya ya bunga, anakuya angalia maisha imekuwa nguvu. Mungu asaidie basi LC pamoja na wageni wenye wamekuya batusemee turudie kwetu.
Hii hali unayopitia na wanawake wengine wanaipitia, ama tu ni wewe binafsi?
Bo
Umuulize.
ibi bintu byo uri kureba ni kibazo cyawe wenyine cyangwa ni bose?
Ni icya twese, kuko twese twageze ino, twese turi hamwe.
Anasema ni shida ya shie bote juu tulikuyaka huku tulikuwa shie bote.
Kufuatia haya matatizo yote, ungekuwa na ujumbe gani kwa kwanza kwa MONUSCO, ya pili kwa SADC na ya tatu kwa M23 wanaofadhili?
Ibi bibazo byose byuri kureba biri kudufata hano mu nkambi, wowe wabwira prezidiki, MONUSCO cyangwa SADC, nibyo ari kubaza kugira ngo mwereke mubwire ukuntu kuravuga.
Ni ukutuvugira intambara igashira, tugasubira mu byacu, ese tukagira natwe icyo twaha abana bacu, ntitugumye kuba mu mubabaro gumeze gutya.
Anasema sa vile nyie njo wenye mumetukaribia, mutusemee basi vita ishe, turudie kumanyumba zetu.